Majina naitwa Simon Mkondya, mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya kilimo ya Vanilla International Limited ambayo tayari iko katika nchi zaidi ya 10. Kwa siku ya leo nimepata mwaliko mkubwa sana katika nchi za Uarabuni, hususan pale Dubai. Nakwenda na nikiwa niko na kampuni ya Vanilla International Limited, lakini pia na kampuni wenzetu wa ASB. Ni kwamba tunaenda kuonyesha sample zetu na tumeitwa kwa ajili ya kusaini mikataba mikubwa ya kilimo cha vanilla, lakini pia vile vile kwa ajili ya manunuzi ya vanilla. Wenzetu wanatumia sana vanilla, na sample ambayo tumeweza kupaki vizuri sana ni unayoona hii. Hii ni sample ya vanilla ambao kwa ndani tumepaki kama unavyoona, lakini pia kama haitoshi tumebeba mzigo mkubwa sana pia wa kahawa kwa ajili ya kuonyesha sample, na pia kahawa yenyewe ndio kama unaiona hii ambayo imekuwa roasted. Ni safari ya muhimu sana, na hii safari yetu ni mwendelezo wa safari ambayo alifanya Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais ambaye ameweza kuifungua Tanzania kimataifa tu kwa pale Dubai. Nadhani mliona mwaka jana na mwaka huu mpaka video ziende kusambaa dunia nzima kuonyesha jinsi gani Tanzania inaingia Dubai. Na kampeni yetu ya sasa hivi inasema Tanzania in Dubai, tukimaanisha Tanzania ndani ya Dubai, lakini tukimaanisha kwamba sisi ndio ambao tunaenda kulisha Dubai na Waarabu. Wenzetu wana mafuta, sisi tuna chakula na spice. Hii spice ya Zanzibar vanilla beans ni maharage ambayo ni matamu kuliko maharage yote duniani. Yaani ni vanilla tamu na inayonukia kuliko vanilla yote duniani. Inaitwa vanilla Zanzibar Vanilla Beans. Kwa hiyo hii Zanzibar Vanilla Beans tayari watu washaikubali pale Uarabuni. Sasa hivi tunaenda kwa ajili ya mikataba na dunia itajua kwamba Tanzania ndio wazalishaji wakubwa wa vanilla. Lakini sehemu ambayo vanilla inapatikana tamu kuliko zote inayofaa kwa ajili ya perfume na vyakula ni vanilla ya Zanzibar ambayo inaitwa Zanzibar Vanilla Beans. Nasema nishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nishukuru sana serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Mheshimiwa Hussein Mwinyi, na kwa jamhuri nzima serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan wako bega kwa bega na sisi kama wawekezaji wa ndani na wanatusapoti, na hata huko ambako tunaenda Dubai, wao ndio waliofungua njia, wamefungua njia tena ajabu sana. Na kiukweli kweli niseme tu vijana wa Kitanzania wachangamkie fursa baada ya serikali kufungua njia.
Namba ya kutenganisha kama vanila kwa muda wa mzigo wa miaka 18.
Asante sana.